Halo Watanzania, halo Bongo kwa ujumla. Kwa majina yangu naitwa Obedi Zekila na leo nimekuja na somo hili jinsi ya kupiga beat ya gospel kwa namna ya kupanga. Najua kuna watu wengi hawana midi kinanda, kwa hiyo inabidi kupambana na hali. Basi bila kupoteza wakati tuisikilize kwanza beat kidogo, alafu tutaenda kuona namna ambavyo nimeipanga. Hii beat yote nimecholeza, sina midi kinanda, ninacholeza, kwa hiyo tutakuwa pamoja kabisa. Kama nilivyotangulia kukuambia, hii beat sijapiga na midi kinanda, hii beat nimecholeza yote. Kwa hiyo tuende tukaone kitu kimoja kimoja ambacho nimekicholeza, au mkuwa makini na utafanya kitu kizuri kama ambacho nimekifanya hapa. Kitu cha kwanza kabisa nilianza nikapanga kodi. Nilianza nikapanga hii kodi kama unavyoiona. Nilianza nikapanga hapa kwenye C, nikapanga hapa kwenye C5, nikafuatisha zeni nikadouble tu, hizi zisikuchanganye sana, nimedouble tu. Nilipomaliza pale, kitu cha pili nilikuja nikapiga sasa hii ni kama vile melody fulani hivi. Nilicheza hiyo kama melody fulani hiyo. Na yenyewe nimepanga, yani yote nimepanga, hamna kinanda hapo, nimepanga then nikashusha shusha hizi velocity huku. Nikazishusha shusha hizo. Yenyewe hii nimeitoa kwa Purity, ni malimba. Belling hapa, afu utachukua malimba utapanga namna hiyo. Kitu cha tatu na chenyewe nilitoa kwa Purity. Nilikuja kwenye drum nikachukua hii. Kitu cha tatu ni kiki, na yenyewe niliipanga tu nikajaza full kabisa. Nimecheza full style, iko kwa Purity. Kitu cha nne, kumbe ni layer ipo tupu. Kitu cha tano ni hiki hapa. Nilipiga gitaa na yenyewe iko kwa Purity. Vitu vingi sana nimetumia vya Purity. Gitaa, nilikuja kwenye gitaa hapa nikachukua gitaa hiyo ya pili hapa. Kitu cha sita nilipiga hiki hapa. Hizi zinaitwa string. Na zenyewe nilizichukua kwa Purity. Yaani ukiwa na Purity unaweza kutengeneza muziki wako wote kwa mabigina. Nilikuja kwenye string nikachukua hii namba moja, nikaipanga tu kama kodi ambavyo ilikuwa inaenda. Kodi yangu niliipanga hivi, zile ambazo nilitangulia mwanzo kuambia nilizidouble. Nilizipanga tu namna hii, then nikaanza kuzidouble mpaka zikawa nyingi vile ili nisihame kwenye key. Kitu cha saba ni hiki hapa.
Kama vi hi-hat hivi na vigandaganda hivi vinalia hapo. Kitu cha saba. Cha nane ni hiki hapa. Cha nane ni hiki hapa. Hiyo ndio snare yangu, nilipiga hapa, nilipiga hii, nikaunganishia na haka, ndio nikapata hii sound. Nadhani kwangu ilinipendeza hiyo. Kitu cha tisa ni hiki hapa. Kitu cha tisa ni bass. Kitu cha tisa ni bass, na yenyewe niliitoa kwa Hypersonic. Nilikuja hapa kwenye bass, hapo kwenye bass nikaja nikachukua sub bass. Kwa hiyo iko hapo ikalia na sound hiyo. Kitu cha 10 ni hiki hapa. Kuna kitu kimejiongeza. Nilipiga hivyo, nilipiga na yenyewe kutoka kwa Purity, nikaja hapa kwenye brass nikachukua power brass kwa Purity hapo nikapanga hivyo. Kila kitu kama nilivyotangulia kukuambia kwamba nimepanga, sina midi kinanda, nimepanga. Lakini kitu cha 11 nilikuja nikakopi ile ile brass nikaipaste kwa Hypersonic. Kwa hiyo ikacheza na yenyewe vile vile tu, kitu ya 11 hiyo. 12 nilicheza hii hapa. Nilicheza hii. Hiyo inakuwa inadakia zile basket. Utaisikia vizuri nitakapokuja kuiruhusu biti tena. Kitu cha tatu nilicheza hiki hapa. Hizo ndo niitumia kama drum zangu, pote zilicheza hizo hizo, sikuongeza. Kitu cha 14 nilicheza hiki hapa. Nilicheza hicho hicho nacho nilitoa kwa Purity. Nilikuja kwa Purity hapa, nikaenda kwenye organi, nikachukua solo driver faster, ndio nikaipiga hiyo. Nilikuja nikaona sauti yake iko chini sana, nikaongezea hapa sauti kidogo, nikawa nimeboost sauti kidogo. Tunaendelea. Kitu cha 15 nilikuja nikapiga hiki hapa. Hizo ni organi. Nilipiga organi zenyewe nilitoa kwenye Purity. Nilikuja hapo kwenye organi nikachukua blue nikawa nimeicheza hivyo. Kitu cha 16 nilipiga na chenyewe kutoka kwenye Purity, nikawa nimecheza hivi. Hicho ni kitu cha 16 nilitoa kwa Purity, nikaja kwenye belling nikachagua belling pad ya pili tu hiyo nikaicheza hivyo. Kitu cha 17 nilicheza hiki hapa. Kitu cha 17 nilicheza malimba. Na mwenyewe nilitoa kwenye Purity, nilikuja kwenye belling nikachagua kalimba. Basi tunaendelea. Kitu cha 18 nilitoa kwenye Purity. Hicho ni kingoma fulani hivi. Nilienda kwenye Purity nikachagua drum ile ile nikaichagua Sky, basi nikapiga. Kitu cha 19 na ndio cha mwisho kabisa kwenye beat letu nilipiga hiki. Na ndio cha mwisho kabisa. Vikawa vimekamilika vitu 19 vyote, nikawa nimevipanga hapa kwa mpango ambao mimi niliona unastahili, na wewe unaweza ukajifunza hivyo ukapanga wewe unavyoona. Unaweza ukapanga tu ambavyo wewe unaona kwamba huu mpango uko sahihi, ukautumia kwenye biti lako. Lakini mimi nilipanga hivi nikaona inafaa. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kabla tujaenda kulisikiza hili biti, cha msingi subscribe, like, pia comment chochote ambacho hujaelewa, na mimi nitakuelekeza kwa upendo kabisa. Basi tuisikilize biti yetu mwanzo mwisho. Tukutane kwenye mafundisho mengine nitakayoendelea kuposti. Bye bye, naitwa Obedi Zekila.